Wastahili. Nakupenda Yesu. Wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, Baba yangu, ukashuka kunikomboa. Wastahili. Nyanyua sauti yako, sema utukufu na heshima. Utukufu
Na heshima
vyote ni vyako Bwana.
vyote ni vyako Bwana.
Mwambie Bwana wastahili peke yako. Ukipaza sauti yako mwambie Bwana tena, uliacha enzi yako na mamlaka yote, ukashuka kutukomboa. Mwambie Bwana wastahili peke yako, wastahili. Oh, wastahili ni wewe, wastahili Bwana. Tunakuinua peke yako jioni ya leo. Wastahili ni wewe Bwana wa majeshi. Hey, wastahili ni wewe Bwana. Wastahili ni wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe Bwana. Wastahili peke yako. Tunasema tena haleluya, haleluya. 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 Tunanyanyua mikono yetu tunasema wewe ni mtakatifu, ni Bwana. Takatifu. Mtakatifu ni wewe. Oh, haleluya. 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 Sema tena, wastahili ni wewe. Wastahili. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Haleluya. Ni nani mwingine wa kulinganisha na wewe? Haleluya. Uweza wa kifalme uko mabegani mwako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tunaimba, wewe ni mwaminifu kiasi cha kuaminiwa. Mwaminifu. Wewe Bwana ni mwaminifu. Oh, ni wewe mwaminifu. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu, mwambie Bwana wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Tunasema unaweza, unaweza, unaweza. Kiri kwa kinywa chako jioni ya leo, mwambie Bwana unaweza, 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 unaweza. Hakika wewe Bwana unaweza, unaweza, unaweza. Hey, unaweza, unaweza.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza. Oh. Hebu kama umekaa, naomba usimame mahali ulipo.
Simama tu kwa miguu yako, nyanyua mikono yako kwa Bwana. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya katika wiki hii, lakini itategemeana na uhitaji wa moyo wako. Biblia inasema Mungu anafanya mambo sawa sawa na haja ya mioyo yetu au maandalio ya moyo. Vile utakavyoandaa moyo wako ndivyo Mungu atakavyokupa. Yesu akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Akaambiwa upewe kuona. Wiki hii unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Mimi ameniuliza, nimejibu, najua atanifanyia. Na wewe mwambie Yesu unataka akufanyie nini katika wiki hii? Nyanyua tu mikono yako, ishara ya kuhitaji. Kama umekaa na miguu yako ni mizima, naomba usimame mahali ulipo. Nyanyua tu mikono, ishara ya uhitaji, ishara ya uhitaji. Ukishindwa kuomba, kama unaweza kunena, nena kwa lugha, lakini unaweza ukashukuru tu, kama Mungu, mimi nina mengi ambayo naweza kuyahitaji, lakini nakushukuru tu. Pokea shukrani yangu, unipe haja ya moyo wangu. Mungu ana uwezo pia wa kufanya hata hayo. Hebu achilia moyo wako kwa Bwana. Natamani kusikia watu wakiomba. Achilia moyo wako kwa Bwana, nenda mbele za Bwana. Yeye Mungu anaweza kufanya, unaweza kufanya, unaweza kufanya. Yes, Lord.
Unaweza kutenda
Ukinyanyua mikono ni ishara ya kusema nifanyie Bwana.
yaliyo makubwa,
Ndio Bwana, ndio Bwana. Anaweza kufanya.
unaweza Yesu,
Yes, Lord. Ndio Bwana.
unaweza kufanya Baba yangu, unaweza kutenda Baba yangu yaliyo makubwa,
Mwambie, mwambie unataka nini? Yes, Lord. Afanye nini Yesu kwako? Yaliyo makubwa. Yes, Lord, ndio Bwana.
unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo,
Unaweza Bwana. Una Yesu unaweza. Angalia Bwana uhitaji wetu. Angalia uhitaji wetu kwa jina la Yesu. Raba sakaria mandoro
unaweza
sakaria komandara basha.
Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makuu, yaliyo makuu. Na Yesu unaweza kufanya
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
yaliyo makuu, yaliyo.
yaliyo makubwa. Unaweza Yesu.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord, ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, mwambie Yesu. Alisema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Akamwambia Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Wiki hii unataka Yesu afanye nini kwako? Bwana Yesu, tuna mahitaji yetu. Wengine hatuwezi kusema, tunaishia kukushukuru tu kwa imani ya kwamba unaweza kufanya mambo mengi. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu. Ona mioyo yetu, ona mioyo yetu, ona mahitaji ya mioyo yetu. Angalia Bwana Yesu uhitaji wa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu na mwaminifu, asante kwa hii neema uliyotupa. Asante kwa siku hizi ambazo umetupa kwenye hii madhabahu. Hujawahi kutuleta bure, liko jambo umelikusudia. Kile ulichokikusudia Bwana Yesu, kile ulichokikusudia ee Yesu, asiondoke mtu hapa akaondoka jinsi alivyo. Yesu wa rehema, ninakusihi Bwana, katika damu ya mwana-kondoo, kila kitakachozuia Kinachosimama ili kuzuia asipate vya kwake. Na sisi saa hii tunaenda kinyume na mazuio ya kiroho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu. Bartimayo akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ndani yake alikuwa na uhitaji. Nasi tunakuomba jioni ya leo kwa ajili ya wiki nzima hii, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Tunakuhitaji Bwana, tunakuamini Yesu, tunakutegemea katika uponyaji, tunakutegemea katika kutuimarisha, tunakutegemea katika kutuokoa, tunakutegemea katika kutufungua, tunategemea katika kutupa maarifa, ufunuo wa neno lako, mambo ambayo hatujawahi kuyajua, mambo ambayo hatujawahi kuyasikia. Yesu upo kwa ajili ya kutujulisha, nasi tuko tayari kwa ajili ya kuyasikia. Tutendee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus. Nyanyua mkono wako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa hii neema, asante kwa upendo wako. Sema kwa sauti, asante kwa neema hii, asante kwa upendo wako. Jioni hii ya leo ninajiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima, kwa yale ambayo unaenda kunitendea kupitia semina hii. Katika damu ya Yesu ninajiweka wakfu, ninajichovya kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu. Kila kizuiacho kilichokaa ndani yangu ninakipinga kwa damu ya Yesu. Neema yako, upendo wako, uaminifu wako uwe juu yangu jioni hii ya leo katika jina la Yesu. Alafu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi kwa Bwana. Ongeza vigelegele na shangwe kwa Yesu. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mwambie wewe sio mzungu. Mwambie wewe sio mzungu. Mwambie wewe ni Mwafrika. Kwa hiyo piga kelele. Mwambie piga kelele. Haya, piga kelele, piga kelele. Yes. That is our culture, African culture. Tumezoea kujiachia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Bwana asifiwe. Basi ninawakaribisha nyote katika uwepo wa Mungu. Leo ndio kwanza tarehe 2 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo nisaidie kumpa jirani yako hongera ya mwezi mpya. Mwambie happy new month. Mbona mwambiane mnaogopana? Mwambie happy new month. Mwambie heri ya mwezi mpya. Alafu mtamkie baraka, mwambie Bwana akufanikishe katika njia yako. Mwambie kwa sauti, Bwana akufanikishe katika njia yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa upendo ambao ametupa kutupatia semina hii. Ni kwa neema na huruma zake tunaweza kuishi tena leo na kuipata hii neema. Kwa hiyo saidie kuendelea kuomba ili yale mapenzi ya Mungu yaliyokusudiwa yaweze kufanyika kama Mungu alivyokusudia. Haleluya. Haleluya. Ni semina ya usharika imeandaliwa na usharika huu wa Arusha Road, na tumealikwa ili tuweze kumtumikia Mungu kwenye madhabahu hii. Mchungaji amewasalimu, ameomba udhuru na jambo la ofisi, kwa hiyo anawatakia baraka za Bwana. Lakini pia nitangaze mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, tuna maombi ya asubuhi. Kuanzia leo tulikuwepo asubuhi na haleluya, haleluya. Ngoja Turudi kwenye zilipendwa. Bwana asifiwe. Tuna maombi ya asubuhi na nitoe wito kwa ajili yetu sisi sote. Karibu tuombe asubuhi. Ni morning glory ile, lakini kuna somo nimeanza kulifundisha leo. Ningetamani kila mtu asikie na wala haturushi kwenye mtandao asubuhi. Ningetamani kila mmoja wetu apate kulisikia. Ni somo muhimu sana linalohusu nguvu ya majira ya asubuhi. Tumeanza tu kidogo leo, tutaendelea nalo kesho mpaka siku ya Ijumaa. Kwa nakuomba sana uamke asubuhi, tunaanza 12 kamili, tunamaliza saa 1 kamili. Bwana asifiwe. Mungu ametupa neema. Semina hii imeangukia siku nzuri. Siku ya kesho na kesho kutwa ni siku nzuri sana za uhuru. Siku nyingine huo unasemaga niko busy, nimebanwa ofisini. Sasa kesho na kesho kutwa haujabanwa ofisini. Njoo kanisani. Hata kama una mwaliko, fanya haraka haraka alafu uje. Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa eh? Kwa hiyo kesho jioni tutaanza saa 10 kamili, kwa sababu sio siku ya kazi na ningetamani sana tuweze kupata muda wa kutosha wa kujifunza. Tutaanza hiyo saa 10 kamili. Nikuombe sana usikose. Na hizi siku mbili, watu wengi sana tumekuwa tuna mara kwa mara unamtafuta mtumishi, mtumishi naomba unisaidie tuombe hapa. Tunakutanaga wakati mwingine baada ya morning glory, tunakuwa na mambo mengi, unawahi ofisini, huku kuna foleni pale nje, watu wanasubiri. Sasa tuna hizi siku mbili za bure. Wale ambao mna issues mnataka kuonana na watumishi, hizi siku mbili zitumie. Njoo asubuhi baada ya ibada tuonane tuombe. Sawa eh? Tumeelewana? Bwana asifiwe. Una mgonjwa mlete, una jambo gumu la kushughulika nalo, njoo asubuhi. Baada ya ibada ikiisha saa 1, kuna vyumba vya maombi huku, tutakuwa hapo kwa ajili ya kuhudumiana moja moja. Una mahali unataka twende tukapakanyage tuombe, njoo tupange ratiba twende. Ni siku za huru, kwa hiyo tunaweza kufanya mambo mengi, tunatumia opportunity hiyo ya muda. Amen. Amen. Wangapi tunakubaliana? Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwaombe sana, jitahidi uje ili tuweze kumtumikia Mungu. Siku hizi mbili tutazitumia effectively. Tutakuwa na mafundisho na maombi sana asubuhi na jioni kila siku. Na Mungu wangu akubariki sana. Amen. Funika macho tuombe. Yesu, tunakushukuru kwa sababu tunaamini unatupenda na hivi ndivyo ilivyo. Hujawahi kutuacha hata wakati mwingine tunapopita katika nyakati ngumu, bado umeendelea kuwa baba kwetu, umeendelea kuwa faraja, umeendelea kuwa kuhani wetu na baba mwaminifu sana, mlezi wetu, mshauri wa pekee na wa ajabu. Jioni nyingine tena tunapoanza somo hili, sema na sisi, nasi tuko tayari kusikia. Haya yote Mungu ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Nijalie mtumwa wako ni aseme yaliyo mapenzi yako. Wajalie watoto wako ambao wamekuja kwenye madhabahu hii ili wasikie yaliyo mapenzi yako. Tupe utulivu na amani yako, ufunuo mkubwa wa neno lako, vile ambavyo Mungu vinatutesa kwa muda mrefu. Yamkini Mungu saa imefika ya kututoa. Tusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tuna somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya historia katika maisha, the power of your history. Nguvu ya historia katika maisha. Ile neema Mungu aliyonipa, nimekuwa nikiongoza maombi ya namna mbili. Maombi ya majira kwa maana ya nyakati zile, lakini kuna maombi ambayo yanaendana kutokana na somo. Nimekumbuka mara kwa mara tulikuwa tunaomba labda mwezi fulani au kufunga mwaka, kufungua mwaka, katikati ya mwaka. Lakini somo hili sio somo la Maombi ya kimajira ni somo la kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijasikia amen au mnasikiliza ndege? Bwana asifiwe. Amen. Somo hili ni la muhimu sana. Tulia vizuri upate kitu cha kukusaidia. Nguvu ya historia katika maisha. Na tutaangalia historia inayokaa kwenye majira na nyakati. Tutaangalia historia inayokaa kwenye majira na nyakati kwa sehemu, alafu mambo mengine Roho Mtakatifu ni mwaminifu atakuwa akitufundisha. Na lengo la somo hili tunataka kujifunza hiyo nguvu ya historia, lakini tunataka kuomba na kushughulika na historia mbaya ili isikwamishe maisha yetu. Kushughulika na historia mbaya ili isikwamishe maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tukisoma vitabu mbalimbali, lakini leo nianze kwa kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari mmoja wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari mmoja wa kwanza. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya. Lakini pia tutaangalia kitabu kile cha Timotheo wa pili. Wale ambao ibada jana asubuhi nilizungumza sana kwenye hili eneo. Timotheo, wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 4 mstari mmoja wa 7. Mstari huu tumezoea tukiusoma mara kadhaa, tumezoea huu mstari tunasomaga kipindi cha misiba, na wengine tunawaandikiaga marehemu kwenye makaburi au kwenye t-shirt. Lakini hebu sikiliza tena, kuna kitu Mungu atakufundisha. Amen. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na Mungu alibariki neno lake. Nataka kutafsiri historia according to this subject. Nataka kutafsiri historia kutokana na somo hili. Sio historia kutokana na shule ulikosoma. Ni historia kulingana na somo. Amen. Tafsiri ya kichwa cha somo inatokana na lengo la somo. Mungu anakusudia nini? Amen. Si unajua kule darasani tulikuwa tunatafsiri masomo, unaambiwa according to nini, nimeshasahau vitu vingi. Lakini hili ni according to, hii ni tafsiri ya neno historia kwenye somo hili. Amen. Andika, ni mkusanyiko wa mambo ya jana yaliyoathiri leo yetu na kuangalia mambo ya leo yanayoweza kuharibu mwenendo katika maisha na kesho yetu yenye ahadi bora zaidi. Umemaliza, niendelee? Bwana asifiwe. Mbona kile katuni kwenye mtandao huko, mtumishi hataki kuulizwa maswali. Anasema ndio hivyo. Sadaka ni nini? Ndio sadaka. Kutoa nini? Ndio kutoa. Haya, tafsiri ya historia katika somo hili ni mkusanyiko. Naangalia mkusanyiko wa mambo ya jana yaliyoathiri leo yetu, yaliyoathiri leo yetu, na kuangalia mambo ya leo yanayoweza kuharibu Mwendo katika maisha na kesho yetu yenye ahadi bora zaidi. Na kesho yetu yenye ahadi bora zaidi. Haleluya. Kwa mara ya mwisho, kwa niaba ya kile chama chetu cha waliofeli dictation, narudia, ni mkusanyiko wa mambo ya jana yaliyoathiri leo yetu na kuangalia mambo ya leo yanayoweza kuharibu mwendo katika maisha ya kesho, katika maisha na kesho yetu yenye ahadi bora zaidi. Naomba unisikilize. Maisha ni historia. Ulivyo leo ni kwa sababu ya kilichotokea jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo wewe ni mhasibu kwa sababu jana uliamua kwenda kusomea uhasibu. Leo wewe ni mke wa mtu kwa sababu jana ulikubali kuolewa. Ungekuwa sister kama usingekubali kuolewa ungeenda kwenye usista. Kwa hiyo matokeo ya maisha unayoishi leo ni historia ya kitu ulichokiamua jana. Kwa hiyo katika mema au katika mabaya ambayo unayapitia leo, kuna zaidi ya 85% au 90% ya mambo ambayo yalifanyika maamuzi yake jana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimepata hilo somo nikiwa kwenye maombi na kutafuta vitu. Unajua unakusanya kesi za watu nyingi na unasikia habari za watu nyingi, unapata request nyingi za maombi. Kuna vitu inabidi uvifanyie kazi ili uweze kuwasaidia watu. Na moja ya kitu ambacho nimekifanyia kazi ni juu ya historia. Na Mungu alinifundisha kwa lugha ya daktari. Akasema, jana nilitoa hapa mfano kwenye ibada. Nikasema daktari ukifika hospitalini ukimwambia unaumwa, atakuuliza swali unaumwa nini, si ndio? Lakini kuna swali muhimu atakwambia umeanza kuumwa lini. Na akikuuliza umeanza kuumwa lini, anataka kujua kiwango cha muda ambao wewe umekaa kwenye hayo mateso, ili aone pia aina ya dawa au aina ya vipimo ambavyo unatakiwa kupima. Kwa daktari anakuandikia aina ya vipimo kutokana na jinsi ambavyo umempa wewe maelezo, kwamba nilianza tu kusikia magoti yananyong'onyea, nilianza kusikia kama kichwa kinauma. Unaanza kueleza habari zako. Watu wengi huwa tunaendaga hospitali pia tunamwambia daktari, daktari naomba unisaidie nina malaria, nitumie dawa gani? Anakuambia yaani wewe unaanza kutaja ugonjwa. Issue sio ule ugonjwa, utaponaje ponaje inategemeana na historia, kwa sababu sio wote wanaoumwa kichwa wanaumwa malaria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akishapata taarifa ya historia ya mgonjwa, anajua mahali pa kuanzia. Nimeshughulika na watu wengi sana ambao wamepita kwenye matatizo ya muda mrefu kwenye maisha. Mtu ana changamoto ya ndoa ya muda mrefu, ana changamoto ya afya ya muda mrefu, ana changamoto. Lakini moja ya kosa ambalo huwa tunalifanya, tunakuwa na haraka ya kuomba kabla ya kujua historia ya shida. Bwana asifiwe. Kumbe katika kujua historia ya shida ndipo tunapojua mlango wa kutokea. Kwa sababu ulivyo leo na shida unayoipitia leo ni mkusanyiko, ni utitiri. Na mbaya zaidi, hatari zaidi ni kwamba unaweza leo ukawa una shida moja, lakini ni matokeo ya vitu vingi sana vilivyoachilia shida moja ya leo. Bwana asifiwe. Nitakupa mifano utaelewa vizuri, utaelewa vizuri, nitakupa mifano kabisa utaelewa vizuri. Mimi nilikuta mtoto mmoja, kijana wa miaka 24.
Ameacha shule, mamake analalamika huyu kijana ni mlevi. Alipofika tu miaka 20 akaanza kunywa pombe. Na mama anasema sisi kwetu hakuna mtu anayekunywa, baba yake hanywi wala mimi sinywi. Nikamwambia babu, bibi, maana sisi tumezoea tunasema ni urithi eh? Babu, bibi anasema hakuna mtu anakunywa kwenye familia yetu mtumishi. Lakini mtoto anakunywa pombe isivyo kawaida. Na akiwa na umri wa miaka 24 aliachana na mambo ya shule muda mrefu, wazazi wakampeleka gereji, kwa hiyo akawa fundi gereji. So unajua mafundi mafundi tunajua fundi Juma, sijui nani, sina mafundi Unakutanga vitotototo gereji vingi vinakuwa vimeshindikana huko, vinatupiwa gereji, vikajifunze funze huko shughuli za gereji. Sasa huyo nilimkuta akiwa na miaka 24 tayari amekuwa fundi mzuri, anatafutwa pale Dar es Salaam. Ukiwa una shida ya gari, yani unamtafuta yeye. Mdogo, miaka 24 bado ni mdogo, lakini alikuwa expert. Yani akilisikia anakuambia hebu washa, anakuambia okay, fungua kitu fulani hii ukabadilishe. Yani anajua kama daktari wa wagonjwa wanadamu. Siku moja nilihangaika, nilikuwa nimeenda benki, nimetoka benki, nikawasha gari, haiwaki, pu, haiwaki, pu, haiwaki. Nikafikiri labda ni betri, nikatafuta watu wa kubusti, wapi? Nikamtafuta, nikampigia simu, anaitwa Sele. Sele, mtumishi uko wapi? Akaja. Alivyokuja akasema, yaani ulivyoniambia tu gari haiwaki, mimi nimechukua bodaboda nije nikuwashie gari bwana. Naomba hiyo funguo. Kaingiza kwenye funguo kawasha. Imewaka. Haya, nenda bwana. Ina shida gani? Wewe nenda. Haya mambo mengine tuachie sisi. Sasa huyu mchawi au ni mtaalamu? Sasa shida ilipotokea mpaka wazazi wakaanza kutafuta msaada ni pale ambapo akitengeneza gari, ukimlipa anaacha gari hapo hapo, anaenda kunywa pombe mpaka hela ziishe, ndo anarudi gereji. Ndio nikatafuta kujua, ndio nikaja kujua historia ya ulevi. Ilimsaidia sana yule kijana. Sasa hivi ameacha pombe, anasali kanisani, anamwamini Mungu. Sio rahisi mtu kuacha pombe kwa staili hiyo, lakini kuna ufunguo. Historia ni ufunguo wa kujua tatizo. Historia ni ufunguo wa kujua tatizo lilipo, kwa sababu katika hiyo historia ndivyo ukawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Unaweza ukawa unalalamika ukasema, mbona ofisini mimi naonewa, sipati hiyo nafasi, nimekaa muda mrefu kwenye hii nafasi kwa muda mrefu. Lakini tukija tukifuatilia vizuri hiyo somo, tunakuja kugundua funguo ni hii hapa. Tunafungua, tunasogea mbele. Ni maombi yangu wiki hii Mungu akupe ufunguo. Amen. Katika jina la Yesu. Hem, nyanyua mkono wako, sema Bwana Yesu, na mimi unikumbuke katika wiki hii, unikumbuke. Sasa kuna mkusanyiko. Nimesoma hii habari ya nimesoma hichi kitabu cha Mhubiri mstari wa 1 sura ya 3. Ni mstari ambao tumeuzoea, lakini nimeshawaambia mara kadhaa tusiwe na tabia ya kuzoea neno la Mungu. Hata Mhubiri siku akija akisema neno letu wiki hii nzima tutajifunza Zaburi ya 23. Hata kama unaijua kwa kichwa, sikiliza tena. Hilo neno Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza lina mambo manne ndani yake, lina vitu vinne ndani yake. Kwanza, Mhubiri inazungumza juu ya kitu kinaitwa majira. Hebu sema majira. Alafu kuna kitu kinaitwa jambo au tukio. Anaposema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo ni kuna jambo ambalo ni tukio, alafu ya pili ni majira, alafu kitu cha tatu kilichoko kwenye huo mstari ni juu ya kusudi, kusudio. Alafu kitu cha nne ni tukio au wakati, sorry, wakati. Sasa kwenye hayo mambo manne, jambo linatokea katika majira, kusudi linatokea katika wakati. Kwa kuna tofauti kati ya wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatana na somo hili, huo mstari nimekuwa nikiuzungumza kwenye semina mbalimbali, sitaki kurudi hapo.
Kufuatana na somo hili, unapoona Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Sasa nakufundisha kitu kingine hapa. Kwa kila jambo kuna majira yake. Sio kila jambo linalotajwa pale ni jambo zuri. Hata mambo mabaya yana majira yake. Wangapi wananielewa sasa hapa? Hata mambo mabaya yana majira yake. Kama utakuwa umeandika hiyo pointi muhimu muhimu sana. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hata jambo baya hutokea katika majira. Na kwa sababu hiyo, kama unaandika hiyo pointi iongezee, na kwa sababu hiyo, na kwa sababu hiyo, yako mambo mabaya ambayo hutokea kwa sababu majira yake yamefika. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hata mambo mabaya hutokea katika majira. Na kwa sababu hiyo yako mambo mabaya ambayo yanatokea kwa sababu majira yake yamefika. Nimekueleza hiyo pointi ili uende vizuri, kwa sababu unaweza ukarelax sana kwenye haya maisha alafu vitu vikatokea. Na siku zote nimekuwa nikiwaambia hakuna jambo huwa linatokea surprisingly. Kila kitu kiko kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tu ndio tunakuaga hatuingii kwenye ulimwengu wa roho, kwa hiyo hatujui kesho itakuwaje. Lakini hakuna kitu ambacho kinatokea ambacho katika ulimwengu wa roho hakipo, kipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili la kuandika hapa, jambo la pili la kuandika hapa, hata mambo mabaya yana makusudi yake. Hata mambo tunayoyaona kuwa ni mabaya, hata mambo tunayoyaona kuwa ni mabaya yana makusudio yake. Na hayo makusudio yanaweza kuwa makusudio mabaya au yanaweza kuwa makusudio mazuri, japo tukio ni baya. Umewahi kusoma kwenye Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Hivi kufa ni jambo jema mtu kufa? Lakini wakati wengine wanalia, kuna mtu anamuona Bwana. Hebu tupungiane. Hizi ni lugha ngumu sana za kuzungumza kwenye madhabahu. Narudia tena, hata jambo baya lina kusudi. Whether ni kusudi baya au ni kusudi jema. Jambo baya linaweza likatokea, lakini kwa kusudi jema. Ila kwa sababu wanadamu hatutakagi kuona vitu vibaya, hali yetu ni mbaya, yani unasema imekuwaje, baadaye ndio unakuja kugundua kumbe. Sasa unisikilize vizuri. Nimekueleza hivyo vitu kwa sababu ni vya msingi sana. Mambo mengi yametokea katikati yetu. Mambo mengi yametokea katikati yetu, tukayaona kwamba ni mabaya, halafu tukakurupuka kuyafanyia kazi katika ubaya wake. Kumbe tulitakiwa tutulie, tuone mwisho wake utakuwaje, ili tupate kujua kusudi lake ni nini. Mmenielewa ninachokisema? Umewahi kushika simu? Bwana asifiwe. Kuna mtu ameiba funguo yangu. Nimeacha pale. Una simu? Nani ana simu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Asante dada. Umeona hii simu? Sawa. Fikiria nimeishika hii simu, naongea na simu, sawa eh? Hapa kuna maji. Hapa kuna mto, sio mto wa maji, yani mto wa kulalia, au kuna godoro. Ghafla hii simu ikataka kuanguka, nikaanza kupambana nayo. Bora ningeiacha ianguke hapa, katika kupambana nayo ikaingia kwenye maji. Si umeelewa huo mfano? Yaani bora ningeiacha ianguke hapa pap, ikaangukia kwenye godoro. Sasa katika kupambana nayo nimejaribu kufanya hivi, mwisho nimeipiga teke pwa, imeingia kwenye maji. Hasara. Au pesa kwenye shimo la choo. Bora ingeanguka pachafu kuliko ingie ndani.
Kwa kuna matukio mengine ni mabaya na unaona hili jambo ni gumu, lakini lilitokea, utulie, mlango wa kutokea. Ila wengi sasa tunapigwaga hapa. Sasa mwambie jirani yako, mwambie wewe kihistoria. Mwangalie usoni, mwambie wewe kihistoria kuna mambo yamekupata kwa sababu uliyazidisha. Ulitafuta kujitetea ukaingia kwenye matatizo zaidi. Kumbe ungeacha liende mpaka lifike. That is the power of history. Kihistoria watu wengi, nilipokuwa naandika hili somo ndicho kitu ambacho nilikisikia kwa haraka moyoni. Watu wengi wameshindwa kumaliza mwendo. Jana nimeongea sana ibadani kwamba kwenye ile Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 kuna mambo matatu pale kwenye ule mstari, sawa? Na ujifunze, na narudia tena, mimi ni mwalimu wa neno, kwa hiyo lazima niwe nawakumbusha mara kwa mara. Naomba mjifunze kulisoma neno vizuri, sawa eh? Naomba mjifunze kulisoma neno kama lilivyo, msizungumze neno kama lugha za mtaani. Unajua watu wengi mmevipiga vita vizuri vya imani, mwendo. Hakuna neno vita vya imani kwenye lile neno. Lile neno linasema umevipiga vita vilivyo vizuri. Hiyo ni namba 1. Alafu anasema mwendo nimeumaliza, koma. Alafu tatu anasema imani nimeilinda. Hakuna ushirika pale kati ya imani na vita. Labda kama uanzishe somo lingine. Na kwenye yale mambo matatu, sisi somo letu hili liko kwenye kile kipengele cha pili cha mwendo. Kukamilisha mwendo maana yake ni kukamilisha uliokusudiwa kuyakamilisha. Kukamilisha uliokusudiwa kuyakamilisha au kuyafanya unayotakiwa kuyafanya katika majira yaliyoamriwa. Kwenye umri wako wewe, kuanzia mwaka wako wa kwanza mpaka miaka 50, kuna vitu Mungu anataka uvifanye au vipite kwako. Swali linakuja, ili ufike, ili uvimalize hivi vitu, maana yake kila mwaka unaosogea kwako kuna kitu inabidi ukisukume, si ndio? Kwa sababu kitu kimoja kinakuwa ni msingi kwa ajili ya jambo lingine. Kuna wakati unatakiwa umalize kusoma, kuna wakati unatakiwa umalize kuzaa, kuna wakati unatakiwa umalize kujenga, kuna wakati unajua kuna maisha ambayo sisi tunayaishi, hasa sisi kwetu huku Afrika, tunaishi maisha ambayo tunakuja kukurupuka mwishoni. Yaani mtu anaandaa maisha wakati amebakiza miaka 5 kustaafu. Ndio anasema nikistaafu itakuwaje? Kumbe ulitakiwa ukifikisha tu miaka 35 hivi uanze kujijua wewe kuna makampuni na ofisi nyingine hazikutaki tena. Si wanataka below 35. Jamani, hebu tupungiane, mbona kama nimewavuruga tena? Watu wana work na young generation, wanataka kizazi cha watu vijana, wanaangalia watu kuanzia miaka 35 kushuka chini. Kuna baadhi ya kazi hata watu wa HR wanajua hizi kazi ni za watu wazima, miaka 40 kwenda mbele, sawa. Kuna kazi, ndio maana unaona hata bodi zinavyoteuliwa, watu wa bodi wastaafu, majaji, nani hivyo, lakini ni chache sana. Kazi za operational works zinahitaji energy, zinahitaji watu wenye nguvu. Mtu ambaye utamwamsha asubuhi ataenda, mtu ambaye ataenda Mwanza asubuhi atarudi na ndege ya mchana hapa, na jioni ataenda Dar es Salaam, na akirudi kesho hatasema anaumwa. Sasa una miaka 50 uambiwe nenda Dar es Salaam na kurudi, pressure, kila kitu kinapanda. Mwendo, hebu sema mwendo. Sasa kihistoria, mwambie jirani yako, wewe kihistoria hauna maandalizi ya maisha. Bwana asifiwe. Niliwahi kuambia hapa, hata leo nawaambia. Saa hizi mnaona leo tuko Dodoma, leo tuko Mwanza. Nikitoka hapa, nikimaliza semina hapa, nitakuwa mahali pengine, nitakwenda huko Bunda, huko Tarime, nitakwenda, lakini nakuambia miaka 15 ijayo au 10 tu, hata haitaendelea hivi. Kwanza teknolojia itakuwa imeenda. Na haja gani ya kuja kuonana na nyinyi? Si mtaangalia kwenye YouTube. Basi kuna miaka itakuja Tunatengeneza madhabahu tu nyumbani. Anayetaka kuangalia. Saizi tunawabembeleza, jamani njooni semina, njooni. Kuna wakati, unajua Biblia haikosei. Ikisema kuna wakati wa njaa na kiu, sio kiu ya chakula, ni kiu ya neno la Mungu. Hivi tunavyokutana kutana hivi, kuna wakati hatutakutana hivi. Saa ipo. Kule nje ya nchi saizi, kuna nchi saizi watu hawakutani tena. Inawekwa big screen, mnamuona mtumishi sijui anahubiria kwake, sijui wapi. Maisha yamebadilika. Kukutana hivi ni neema. Malizia malizia vya mwisho mwisho. Tena Mungu alitupiga test hapo nyuma hapo ya kipindi cha COVID, si mnakumbuka eh? Tulikuwa tunatestiwa kidogo na pressure zilikuwa nyingi. Sasa tumerudi, lakini nakwambia, nazungumza hii uelewe kwenye akili yako, usifikirie kwamba kesho itakuwa kama leo. Maisha yatabadilika. Paulo anapomwambia Timotheo, mwendo nimeumaliza, maana yake katika majira yangu niliyoishi kwenye hii dunia nimetekeleza niliyotakiwa kuyafanya katika hii dunia. Mara nyingi tunaandikaga hivyo na kusema kwenye misiba, jamani, amevipiga vita kwa kweli, mwendo ameumaliza. Ila mtu anaweza hapa, haya mambo hapa, kuna mtu anaweza akawa ameishi muda mrefu lakini hajamaliza mwendo. Kumaliza mwendo kunahusisha mambo matatu. Kunahusisha mambo matatu. Kumaliza mwendo. Kumaliza mwendo ni kumaliza kazi. That is number one. Number two, kufika kwenye umri uliotakiwa. Bwana asifiwe. Kufika kwenye umri unaotakiwa. Kwanza kumaliza kazi, pili kufika kwenye umri unaotakiwa, lakini tatu, spidi na direction. Spidi kwa Kiswahili ni nini? Mwendo kasi. Spidi. Kasi ndio spidi. Haya, hivyo hivyo. Lakini spidi na direction, mwelekeo. Unaweza ukawa unatembea kwenye haya maisha lakini in a wrong direction. Unaweza ukawa unaelekea mwelekeo ambao sio, ila umri unaenda. Na tunakuona kabisa umri unaenda, na wewe huyu dada, yani unaendelea kukua. Wewe unasherehekea tu birthday. Kila tukiangalia birthday miaka mingapi? 37. Mwaka wa 42 mtumishi, umri umeenda. Miaka inaenda, lakini ukipigiwa mahesabu ya umri wako na mambo uliyoyafanya duniani, unagundua safari umeenda, ila unaacha balaa. Hatutaki uache balaa katika jina la Yesu. Tunatamani umalize salama safari ya maisha. Bwana asifiwe. Sio kama unapata kidogo cha kuelewa elewa. Nakupa tu introduction. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye hili somo, lakini kuna nguvu kihistoria. Watoto wako baada ya leo watategemea sana historia yako, familia yako. Wewe ni matokeo ya familia yako, ni mazao ya historia ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa mfano mahali fulani, nikasema yuko mtu mmoja, mtu wangu wa karibu sana, yeye ameishi kwa mjomba kama vile ambavyo mimi nimeishi kwa mjomba. Watoto wa mjomba walikuwa wanasoma international school, sausage, sambusa, juice za box, biskuti. Sawa. Yeye anapikika nyumbani kwa mjomba, yeye ndio mfanyakazi nyumbani. Yaani anatakiwa asome kwanza, anasoma shule ambazo wewe mwenyewe unajua, nikisema hivyo unazielewa, alafu bado na yeye na watoto wa mjomba wanasoma international, wanaletwa na mabasi, yeye anatembea kwa mguu, shughuli. Huyu akakuwa kwenye mazingira ya umaskini sana, na hawa wakakuwa kwenye mazingira ya utajiri sana. Hawa kimsingi, kihistoria, aliyekulia kwenye umaskini, historia yake tunasema sio historia nzuri, si ndio? Kwa sababu tunasema kakulia kwenye hali duni. Lakini huyu hawa matajiri tunasema historia yao ni nzuri, maana wamesoma shule nzuri, wamekula vizuri, wamelala mahali pazuri. Lakini maisha Huyu aliyekulia kwenye historia mbaya ana maisha mazuri kuliko hawa ambao tupungiane. Kwa hiyo historia inategemeana. Kihistoria wewe inawezekana umelelewa vizuri sana kwenu kwa maana ya utajiri, heshima, chakula na kila kitu, lakini hujui kupika, lakini huna upendo. Umelelewa kwenye mazingira hayo, ila mazingira ya uchoyo, ya ndugu akija mnaficha vitu. Sasa umekuwa ndio maisha unayoishi. Historia ya utajiri, ila leo unaoa mume ambaye kwao wamezoea wanakula sahani moja watu 10 kwenye sinia moja, wamezoea kushiriki, wamezoea kukaa as a family. Wewe unaolewa na huyo mume unanuna, mwenzio kukaa na watu ndio anafurahi. Yaani anaona raha watu waje. Kuna wakati anachoma mbuzi, anasema jamani, nimeishi marafiki zangu. Unakuja kushtaki kwa watumishi, yani mume wangu anapenda marafiki jamani, yani mtumishi nisaidie, anawajali marafiki zake kuliko mimi. Wengine sio kwamba anawajali marafiki, mnatofautiana historia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo historia inaweza ikakubeba, lakini pia historia inaweza ikakuangusha. That is the power of history. Lakini tunapozungumza juu ya historia kwenye majira, historia kwenye majira, hebu sema kwenye majira. Jana nilisema kitu hapa na leo nataka nikiseme. Tukizungumzia historia kwenye majira iko hivi. Kama ilivyo saizi tunakaribia giza, lakini tulikuwa na mwanga mchana, si ndio? Kesho nayo mwanga utarudi, alafu giza pia litakuja. Kwa hiyo maisha hayatabaki tu nuru muda wote, kutakuwa kuna nuru na giza. Huu ni mfano tu, ni mfano tu. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Maisha yanaenda yakirudi. Yaani nasema hivi, yaliyowatokea wazee wako sio ya kurithi. Nimekueleza tangu mwanzoni, historia hii hatuangalii kwenye urithi, hatuzungumzii urithi, sio ya kurithi, tunaangalia majira, kwamba baba yako alipofanikiwa sana ndipo alipoacha mke. Au baba wa mume wako alipopandishwa cheo ndipo alipoachaga mke, katika hayo majira. Kwa hiyo yale majira yanamsubiri huyu aliyezaliwa kutoka kwenye hiyo familia, haihusiani na damu. Hizo ni tabia, pengine tabia ya mtu, haihusiani na urithi, ni tabia ya mtu. Ila majira yalipofuata ya huyu, alipofika naye kwenye kufanikiwa, hakai kwenye ndoa tena. Tunaenda sawa? Nikatoa mfano jana, nitoa mifano sana hapa. Nikatoa mfano mmoja, nikasema rafiki yangu mmoja akaachwa na mume wake watoto wakiwa wadogo. Akasema mume wangu alikuwa ananiambia mara kwa mara, yani kimetokea mtumishi. Alikuwa ananiambia baba yetu na sisi alituacha wadogo hivi hivi, yani alituacha wadogo, na mimi nahisi kama nitawaacha watoto wangu wakiwa wadogo. Umewahi kusikia watu wanasema historia inajirudia eh? Ehe. Sasa mambo mengi ukiyachunguza kwako wewe sio wa kwanza, ni historia tu imejirudia. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni historia imefanya nini? Unaweza ukakuta kwenye familia kuna mabinti 6, wote hawana ndoa, washakuwa watu wazima, hawana ndoa au ndoa zimevunjika. Sio ukiacha sababu ya urithi mbaya, maana niliwahi kufundisha somo la urithi mbaya. Ukiacha sababu ya urithi mbaya, utagundua pengine ni historia ya wanawake walioko kwenye hiyo familia, kwamba kihistoria toka wale wanawake waliokuwepo majira yale ndiyo maisha yao walioishi. Kwa hiyo hata familia ikiona hivyo, wakati mwingine kuna familia zimezoea haya mambo. Akija, tena ukienda kwa baba yako au kwa mama yako au kwa ndugu zako ukawaambia, yani ndoa yangu ina shida, nakwambia unahangaika nini? Kisa nini ufe huko? Bora uje rudi nyumbani, hatujakufukuza.
Wao wanatetea historia mbaya. Hebu tupungiane. Unaenda kumshtaki mume wako kwa baba mkwe. Umemtafuta na best man, mnaenda kwa baba mkwe kumshtaki mume wako. Yaani mume wangu, hey, nimeletewa mtoto. Huyo binti ameniambia ana mtoto wake. Ana mtoto. Una pressure, baba mkwe ana watoto 6 wa nje. Anakuambia mwanangu vumilia, ndio ndoa hiyo. Yaani sio kitu kiko kwenye damu. Just majira. Yaani majira, ngoja niseme hivi. Tukio lina nguvu kubwa kuliko majira. Ndio maana nimetangulia kusoma ule mstari, kwa kila jambo kuna majira yake. Jambo linalotokea kwenye majira lina nguvu kubwa kuliko majira yenyewe. Asubuhi nilisema kwa wale waliokuja asubuhi, nikasema kuna kitu kinaweza kikatokea asubuhi kikakuvuruga siku nzima. Na ukasema huyu ameniharibia siku. Umeshawahi kusikia mtu anasema ameniharibia siku? Yaani unafika ofisini tu, umekaa kwenye kiti, kiti kimetenguka kwa, umejigonga, umeumia. Yaani siku nzima ile memory, tukio lile limeiharibu siku. Sasa tukio lina nguvu kubwa kwenye majira kuliko majira yenyewe. Na hiki sasa ndio ambacho kimekaa kwenye maisha yetu. Na kama tukio lina nguvu kwenye majira, maana yake kuna tukio linaweza likapigwa kwenye maisha yako ili kuharibu utulivu kwenye majira yako. Nilikumbuka tulikotoka, nilisema kila tukio lina sababu, kusudi. Kuna tukio linatokea Bwana, liache historia mbaya kwenye maisha yako. Limeachiliwa pa kama vile asubuhi, ili siku nzima iwe ovyo. Na wewe pengine ndio umeingia kwenye hiyo ofisi kwa upya, umeingia wiki ya kwanza, kuna jambo linatokea hapo, yani maisha yako yote kwenye hiyo ofisi inakuwa ni shida. Ni nguvu ya historia kwenye maisha iliyowekwa kwenye majira. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo mimi nimekupa introduction ya somo. Tutakuja kuangalia kesho hizi historia huwa zinakaaga kwenye maeneo gani. Kwa mfano Biblia inaposema Yesu alitununua watu wa kila kabila, taifa, jamaa na lugha. Haya mambo manne usifikirie ni mchezo. Ilibidi Yesu aingie gharama ya kuenda kwenye kabila lako, kwenye lugha yako, kwenye jamaa yako, kwenye taifa lako ili kukununua wewe. Na haya maeneo manne yote yamefunga historia za watu. Mtu anaweza akaondoka, jana nilitoa mfano nikasema mtu anaweza akaondoka Tanzania akasema anaenda kutafuta maisha Marekani akifikiri maisha ni rahisi, lakini kama hujashughulika na historia nyingine unaweza ukaenda Marekani maisha yakawa magumu zaidi kuliko Tanzania. Why? Ni vitu vya kiroho vimekaa kwenye mzunguko wa majira. Bwana asifiwe. Nataka tuombe kwa dakika chache, tumwambie Mungu nimesikia. Wangapi hapa hivi nilivyosema kuna kitu kimekuhusu? Mbona mnaanza kucheka? Wangapi hivi nilivyosema kuna kitu kimekuhusu? Wenyewe huku Makedonia, mbona mmeuchuna? Wale waliko kule wa Korinto, vipi? Mpo? Haya, wangapi hapa ambao katika yaliyozungumza kuna kitu kimekugusa, umeshtuka mahali? Hebu nyanyua mkono kama upo. Kama mpo wote, maana yake hamjaelewa somo. Kama umenielewa, unajua kuna kitu tunatakiwa tukifanyie kazi. Ipo familia moja ambayo kihistoria watu huwa wanachanganyikiwaga. Yaani kihistoria huwa wanachanganyikiwa. Kwa hiyo ikifika majira fulani lazima atokee mtu achanganyikiwe kwenye familia. Sasa historia imebebwa na mambo mengi. Kuna mwingine anasumbuliwa na historia ya ofisi, kuna mwingine anasumbuliwa na historia ya familia, kuna mwingine anasumbuliwa na historia ya eneo analoishi, mwingine anasumbuliwa na historia ya aina ya taaluma alionayo, ndio historia yake imepigwa huko. Kwa hiyo tunatofautiana. Mwingine kote kote vimeungana pamoja kwa sababu shetani ni mmoja. Lengo la somo hili ni kushughulika na historia mbaya ili isikuathiri wewe, lakini pia isiathiri watu baada ya wewe, kwa maana ya uzao wako. Tunaelewana eh? Ndio maombi.
Kwa hiyo kesho tutaanza kwenye hicho kipengele hicho cha maeneo hayo, alafu tutakuja kuangalia historia yako imetokea wapi. Wewe shida ulionayo imekuwa na chanzo cha wapi? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe shida ulionayo imetokea wapi? Bwana asifiwe. Nilikuta mtu mmoja kwenye ndoa yuko kwenye shida kubwa sana kwenye ndoa. Yule dada yani kama amepumzika kupata mzunguko wake ule wa kawaida wa mwanamke, anaweza akapumzika labda mwezi mmoja au miwili. Baada ya hapo yeye anatoka tu damu. Sasa ndoa imepata shida, inataka kuvunjika. Jamaa amekasirika na nini, ameshatumia hela nyingi. Niliwahi kuwafundisha kwamba yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 hata hali yake ya uchumi pia ilipigika. Kwa hiyo hicho sio cha kimwili, ni cha kiroho kabisa. Sasa nikaja kufuatilia, Roho Mtakatifu akanifundisha kitu cha ajabu sana. Akaniambia, sikiliza, ndoa ikifungwa ni mkusanyiko wa familia 8. Nasema familia 8 maana yake nini? Akasema pale ukumbini bi harusi anawatambulisha ndugu wa baba, ndugu wa mama, ndugu wa baba na ndugu wa nani? Kwa ndugu wa baba, kwa baba nako kuna baba na kuna mama, kwa mama nako kuna baba kuna mama. Kwa hiyo bibi harusi mwenyewe ni matokeo ya familia, na bwana harusi naye ni matokeo ya familia. Zile familia zilipokutanika siku ile, maana huwa zinakutanika tu mara moja kwenye hilo tukio la harusi, baada ya hapo labda utokee msiba. Zilipokutanika siku ile, kuna kitu walikifanya familia zote wakakubaliana, ndicho kilichotokea kwenye ndoa. Watch part 2 tomorrow. Unajua movie inaishia pazuri. Bwana asifiwe. Chukua sadaka. Watch part 2 tomorrow. Kesho tutakuja kuangalia. Ni kitu kikubwa sana, na kama nilivyokuambia mwanzoni, ninaomba sana mpate utulivu wa kusikiliza. Najua niye watu wa kazi, tukisema tuombe hapa tunasukuma kweli kweli, lakini tulieni kwanza tujifunze, sawa eh? Kuna kitu kikubwa hapa ambacho Mungu atatusaidia kutoka mahali. Na mimi bila shaka, sina shaka, kwa hakika kuna mtu hapa Mungu atamtengenezea historia nzuri kwenye maisha yake, kwa sababu tunataka tufute historia mbaya. Yani hili somo ndio limekuja kwa kazi hiyo. Huwezi kurudi ulikotoka. Yule aliuliza, nitawezaje kurudi kwa mama yangu? Akasema huwezi kurudi kwa mama yako. Hata wewe huwezi kurudi kurekebisha makosa ya shule ya msingi, lakini matokeo unayo leo. Ili kurekebisha haya matokeo, kwa sababu hayajaja yenyewe, inabidi urudi kwenye historia iliyoleta matokeo. Simama, twende mbele za Mungu kwa maombi muhimu ya kumwambia Mungu, ingilia kati. Umesikia hilo neno? Fanya nini? Bwana mseme. Yaani nikisema hivyo maana yake nakupa agenda ya kuomba, tupate nafasi ya kuomba. Mungu, naomba uingilie kati ya maisha yangu. Mimi sijui nyinyi mnapitia nini, kila mtu ana mambo yake hapa. Lakini mwambie Mungu, nachoomba tu leo, ingilia kati tu. Unajua alipoomba Daudi kwenye ile Zaburi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nini. Kwa hiyo aliposema msaada wangu utatoka katika Bwana, duniani Mungu ameweka vitu vingi vya kutusaidia, lakini kuna wakati unahitaji mbingu zenyewe zikusaidie. Ngoja nijaribu hivi. Kama kuna shida kwenye mkoa, mkuu wa mkoa anafanya kutokana na resources alizonazo hapa mkoani. Kama ni issue ya kutumia majeshi, atatumia majeshi ya ulinzi na usalama. Kama ni issue ya kutumia, yani ataisolve.
Lakini kuna wakati kule Ikulu wanasema jamani, mkoa fulani inabidi tupeleke watu. Kuna wakati inabidi uombe msaada kutoka patakatifu pa Mungu. Ndio maana Zaburi ya 20 inasema akufanyie msaada kutoka patakatifu pake. Kwa nini afanye msaada kutoka patakatifu pake? Mbona duniani ameniwekea resources zote? Mbona duniani ameniwekea vitu vyote? Kuna wakati inabidi mbingu zenyewe zihusike. Huo wakati alipitia Daniel, maelezo yake hayakutosha. Daudi alipokuwa anapambana na Sauli, maelezo yake hayakutosha, ilibidi mbingu zenyewe zishughulike. Na wewe jioni hii ya leo mwambie Mungu, wiki hii unatufundisha kuhusu historia. Kwa vyovyote vile mimi ni matokeo ya historia. Kama kuna kitu kiko kwenye maisha yangu ambacho nakipitia leo, ingilia kati, unifanyie msaada. Bwana asifiwe. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Jesus. Yes, Lord. Funika tu macho yako kwa Mungu aliye hai. Tafakari kwanza, unafikiri ni jambo gani ambalo limekaa hapo kwa muda mrefu? Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu, waimbaji. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika. Imba kwa sauti, kwako Bwana, sauti kabisa. Kwako Bwana naona kisima, sauti haitoshi, mwangu bubujika, oh, kwako Bwana nana, oh, kisima mwangu, oh, bubujika. Sema kwako Bwana, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Oh, kisima, kisima cha uzima, oh, mwangu moyoni Bwana, moyoni Bwana, bubujika. Yesu nipendaye, Yesu nipendaye, kwako ni wewe utoshaye movu. Rudia tena, rudia tena. Yesu nipendaye, Yesu kwako ni wewe movu. Sema yafiche, yafiche uba mwako maisha yangu, ndio Bwana, fikishe mbingu okoe oh, mwako nana Kisima mwangu moyoni Bwana, oh, bubujika daima. Ngome nyingine sina, imba kwa sauti. Ngome nyingine sina, oh, nategemea kwa usinitupe, usinitupe Bwana, nipe neema. Rudia tena, ngome nyingine sina, imba kwa sauti. Ngome nyingi. Hebu maanisha, maanisha, maanisha unachoimba. Nategemea kwako. Oh, usinitupe, oh, nipe, oh, nina ku amani mwenye kuniwezesha. Oh, shari shari wanikijia vitani Bwana, vitani Bwana, vitani wanitosha. Oh, sema nina ku ama mwenye shari wanikingia vitani Bwana, vitani Bwana, oh wani, oh kwako Bwana
Kwako Bwana naona
kisima.
kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana
Robo sakaria mandara bashaka.
bubujika
Jesus, Jesus. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, msaada wangu unatoka kwako.
daima.
Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ingilia kati hii ofisi, ingilia kati. Hebu omba, usikae kimya, omba, maanisha. Ndio Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, unatujua Mungu, unayaona maisha yetu, unauona mwenendo wetu, unaona kesho yetu ilivyo, unaona mahali tunapopitia leo. E Bwana, umetuonyesha tu ufunguo mmoja wa historia. E Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba mwenye rehema na neema, uaminifu wako katika pendo lako e Bwana, ingilia kati, ingilia kati Bwana Yesu, ingilia kati Bwana Yesu, ingilia kati e Bwana Yesu, ingilia kati e Bwana Yesu, ingilia kati mambo ya afya ya huyu mama, afya ya huyu baba, afya ya huyu binti, afya ya huyu kijana, hali yake ya uchumi, hali yake ya kazi, hali yake ya ofisi. Ingilia kati Bwana Yesu, ingilia kati. Ndiyo, endelea, endelea tu, usikae kimya. Ni neno kubwa sana la kumwambia Yesu ingilia kati, ni jambo kubwa mno kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo Baba, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, Mungu wa rehema, hali ya afya kwenye hii familia, hali ya ndoa, e Bwana, ingilia kati, hali ya uchumi, mambo ya kupata kipato, mambo ya ajira, ingilia kati Bwana Yesu, ingilia kati Yesu, usikae kimya Bwana wangu, wewe unatosha, unaweza. Leo jioni ya leo tuna ombi moja tu, Yesu ingilia kati. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Naomba usikae kimya, mtu wa Mungu. Hebu omba, maanisha, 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 ndio, maanisha, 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 ndio. Sema tu, mwambie tu Yesu ingilia kati. Mwambie mimi siwezi, ninakuhitaji wewe, uingilie kati hali yangu ya afya, uingilie kati hii ndoa, uingilie kati huu uchumi, hawa watoto wangu, huyu mume, huyu mke, hii kazi, hii ofisi, ingilia kati Yesu, ndio. Bado kuna watu waombi wamechoka. Usichoke kiasi hicho, usichoke kiasi hicho. Bado maisha yanaendelea, bado maisha yanaendelea, usichoke. Maanisha tu, maanisha, ndio.
Sakaria mandara bashakaria basiki rakapasa kirimindirobosaka riamando. Endelea, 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 usikae kimya. Dakika moja tu, dakika moja, malizia. Malizia, mwambie Yesu aingilie kati, ndio. Usiache huo uamsho ndani yako. Usiache hiyo nguvu ndani yako ikapita. Mwambie Yesu aingilie kati. Mwambie nimechoka, tazeeka hivi, tamaliza haya maisha katika maisha haya katika huu umri hivi. Yesu ingilia kati. Mwambie asikuache, ndio. Bwana Yesu ingilia kati. Rakoposakaria mandarabashaka rimandorobo sakario komondarabasaka rakapasikiria mandarabashaka rakoposakaria mandiribiso rimondarabashaya basiki rikomondarabasaya mandorobosaka rikapasikirio mondarabashaka. Nguvu yako, uweza wako, mamlaka yako ya kimbingu Yesu, ingilia kati ya maisha ya Bwana, ingilia kati ya Mungu. Umri unaenda, mambo hayasogei, kuna vitu bado hatujaviona. Ingilia kati Yesu, hiyo ofisi yake ingilia kati ya Bwana, hiyo familia ingilia kati Yesu, ndio. Mondarabasakaria banderebashiki riokomondarabasakaria basaka rakomondiriba sakaria bashiki rimandorobo sakaria mandirabasika. Peke yako Yesu, peke yako Yesu, we unaweza, unatosha, hujawahi kushindwa na jambo lolote e Bwana. Ingilia kati e Bwana, ingilia kati historia mbaya iliyojificha kwenye damu, iliyojificha kwenye ardhi, iliyojificha maeneo mbalimbali. Yesu ingilia mwenyewe kati, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye asiache mguu wangu usogezwe. Yeye anilindaye, yeye anilindaye, yeye asiyeniacha, ndio huyu ambaye ninamtumaini na kumtegemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba ushike sadaka yako. Naomba uchukue sadaka yako. Kama umekaa, naomba usimame. Naomba niwaambie hili jambo. Hili somo sio jepesi. Hata mimi kwangu limenipiga mpaka nikaamua kulifundisha hivi. Kwa hiyo usifikirie kwamba kitakuwa ni kitu rahisi. Unapopata uvivu na uchovu kwenye kuomba, kazana uvuke mahali. Kwa sababu adui asingependa uingilie historia yako. Yaani asingependa. Lakini tutashinda tu. Amen. Mungu hajawahi kuacha kutushindia, atatushindia hata sasa. Kama aliweza kutushindia kifo na mauti, basi anaweza pia kutushindia hata sasa. Kwa hiyo kwa vivyo tutashinda, lakini unahitaji juhudi, sawa? Unahitaji kuamua, jifunge mkanda. Ikiwezekana kesho funga kabisa. Mungu, kuna issue ya historia imetesa familia yangu, imetesa watoto, imetesa ndoa, imetesa kazi. Tavuka mahali katika neema ya Kristo. Bwana asifiwe. Nikukumbushe tena wale ambao mmekuja leti, tumekubaliana kesho na kesho kutwa, kama ambavyo tunaona ni siku ambazo hazitakuwa za kazi, na waomba sana sana, Asubuhi na mapema tuanze na Mungu hapa. Una jambo lako lolote, baada ya ibada tutaonana tuombe, lakini pia jioni saa 10 jioni tuwai mapema, tusiondoke na giza. Kama tunaweza tukawahi mapema, kwa nini tuondoke na giza wakati tunaweza tukawahi mapema? Kwa hiyo nawaomba sana, sawa wapendwa, eh? Tumeelewana, eh? Na mwambie na watu wengine ambao wamebanwa na majukumu ya kazi. Mungu ametufungulia mlango mzuri sana, tusiziache hizi siku mbili zikapita kirahisi rahisi. Nyanyua sadaka yako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa hii neema. Sina nachoweza kulipa, naweza kutoa sadaka kama alama mbele ya uso wako ya kwamba nimesikia, ya kwamba ninatamani unisaidie. Msaada wangu utatoka kwako. Sema, msaada wangu utatoka kwako. Hii sadaka imebeba moyo wangu na nafsi yangu, ninavileta madhabahuni pako ili kwamba wewe mwenyewe Yesu ukachunguze ndani yangu, uone kwa hakika yale ambayo yameyatesa maisha yangu na familia yangu kwa muda mrefu. Sadaka hii ni alama yangu mbele ya uso wako. Uniangalie Bwana juu ya historia inayonitesa, juu ya historia inayonitesa, historia mbaya iliyotutesa kama familia na jamii yangu, katika jina la Yesu utusaidie Bwana. Pokea sadaka yangu mbele ya kiti chako cha rehema. Nyanyua sadaka nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hii sadaka ambayo watoto wako wamekunyanyulia jioni ya leo. Ni sadaka ya alama. Ni siku ya kwanza tu tumeanza ili somo Mungu, lakini tunaona kuna vitu ukitusemesha kwa sehemu. Sadaka hii Mungu ni alama kwamba tunataka kusikia zaidi, tunataka kusikia zaidi, tunataka kujifunza zaidi, lakini tunataka kufunguliwa tuvuke, tusiwe tunaosikia tu, ila tuone matokeo. Kwa neema yako na uaminifu wako, unapopokea hii sadaka Bwana Yesu, tupokee na sisi na mioyo yetu na nafsi zetu. Tushike katika neema yako, utufadhili wanao, utuangalie wanao. Miguu yetu isizuiliwe siku ya kesho, mioyo yetu isizuiliwe kwa chochote. Kwa sadaka hii tunalipa gharama ya damu ya Yesu juu ya chochote kinachozuia miguu yetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu, maana najua unakwenda kutenda kwa utukufu wa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Basi mchungaji hayupo, nyanyua mikono yako nikutamkie baraka kwa Bwana, kwa neema ambayo Mungu ametupa jioni ya leo. Basi kutoka kwenye kiti cha Mungu mwenyewe kwa njia ya madhabahu yake na kutamkia baraka za Bwana jioni ya leo. Na Mungu akubariki na kukulinda. Na Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumtolee Mungu sadaka. Tuanze na wale waliokaa kwenye viti nyuma. Naomba tuketi, tutoke kwa utaratibu. Waliokaa nyuma kule taratibu, na huku tutafuata hivyo. Karibu waimbaji, waimbaji changamkeni.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia